Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhabu ya mtu wa kuacha swala. Mtu ambayo aswali katika Uislamu, kuacha swala kwa makusudio ni jambo kubwa sana na lenye tishio kali, lakini hukumu inategemea kama mtu anakataa kuwa swala ni wajibu au anaamini ni wajibu lakini anaiacha kwa wivu. Dalili za Quran. Allah anasema nini? Ni nini kilichokuwapeleka katika Sakara, moto? Akasema hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala anauliza kwa sura 74 verse 42 verse 43, anauliza ni nini kupeleka kwa moto? Akajibu ni kwa sababu walikuwa na kuacha swala. So na mimi mtu akuacha swala ataenda motoni. Pia haya zingine ndio hii tunaendelea bado. Tunaendelea na aya nyingine. Allah anasema kwa sura hii ni Quran 107 4 mpaka 3 inasema, basi wale wao wanaoswali ambao wanapuuza swala yao. Haya, anasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema nini? Sauri yao wale ambao wanawacha swala watakutana nayo. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, katika hii hadithi inapatikana Sahih Muslim hadithi namba 82. Nenda kati ya mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kati ya mtu shirikina na kufar kuna kuacha swala. So Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hii hadithi ni shortcut, anasema mtu akuacha swala na shirikina na kufar ni the same tu. Haya, hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii hadithi inapatikana Jamii at-Tirmidhi hadithi 2621, Suna an-Nasa, Suna an-Nasa hadithi namba yake ni 463, inasema hadi hiyo katika yetu na wao ni swala, wenye kuacha swala amekufuru. Haya, inasemekana hadi ambayo iko kati yetu na Mwenyezi Mungu ni swala, na mwenye kuacha swala amekufuru. So mwenye kuacha swala ni kufari. So wewe ambao ni hatari kwa swala, wewe ni kufari tu. Je, mwenye kuacha swala ni kafiri? Swali linaulizwanga sana, hizi mwenye kuacha swala ni kafiri. Hapa kuna tofauti ya wanazuoni. Unajua hapa kuna tofauti ya wanazuoni. Anasemaje? Akikana kabisa kuwa swala ni wajibu, wanazuoni wamekubaliana kuwa amekufuru. Unasikia? Amesema swala si wajibu, swala si lazima. Wanachuoni wote wanne wamesema huyu ni kafiri, huyu na huyu kafiri. Anaamini swala ni wajibu, lakini anaiacha kwa vivu. Kuna tofauti kubwa katika ya wanazuoni. Unasikia? So anasema mtu ambaye ameamini swala ni ajabu, swala ni lazima, lakini anawacha kwa sababu ya kusahau, saa ingine swala ingine wivu, saa ingine kitu kama hiyo. Ana nini scholar wa kwanza ambao anaitwa nani? Hanbal wanaona ni kufuru. Chuo ya Hanbal anasema huyo mtu amekufuru, lakini chuo wa Hanifa, Malik na Shafi kwa jumla wa hawamhukumu kuwa kafiri, lakini anaingia katika adhabu kubwa sana na anaadhibiwa kwa mujibu wa hukumu ya kisheria. Saa jambo tunaenda kwa hiyo jambo muhimu ni kwamba kuacha swala si jambo ndogo. Mtu aliyekuwa anaacha swala atakiwa kutubu kwa Allah na kuanza kuswali mara moja. Hiyo tunawachia hapo.